Kujibu swali la kwanza kuhusiana na manunguniko ya chaji za bandari ya Mtwara kwamba ziko juu ukilinganisha na maeneo mengine. Kimsingi hii sio kweli, ila nitatoa ufafanuzi. Tunapozungumzia chaji za bandari hizi ndizozitaja hata kwenye utangulizi wakati nikianza kueleza, zinaongozwa na kitabu kinaitwa TPA Tariff Book. Kuna kitabu kinaitwa TPA Tariff Book na pia kinapatikana kwenye website yetu, unaweza ukaenda pale ukajiridhisha ukasoma. Kile ndicho kinachotupa miongozo ya kuweza kuchaji kutokana na huduma mbalimbali ambazo bandari inazitoa. Sasa katika kitabu kile utaona kwamba tozo zinazotozwa katika bandari ya Dar es Salaam, katika bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara kimsingi ni zile zile. Kwa hiyo kwa hoja hiyo tukisema kwamba bandari ya Mtwara ni na charge zaidi kuliko bandari nyingine sio kweli, kwa sababu mwongozo wetu tunaotumia ni ule ule mmoja. Tena sana sana bandari ya Mtwara ina upendeleo maalum kutokana na location yake katika baadhi ya maeneo. Mojawapo, chaji ya tozo ya container tupu, kasha tupu, empty container inapokaa hapa bandarini, tunaiweka free bila kuicharge kwa siku 15. Wakati huku kwingineko inapewa siku 7 tu kabla hujaicharge. Kutokana na jiografia ya hapa, basi management ikakaa ikaona kwamba iwapunguzie wateja huo mzigo kwa kuwapa wigo mpana zaidi. Na hayo ndio makasha yanayofanikisha usafirishaji wa shehena ya korosho hasa. Kwa hiyo utakuta kwamba badala ya kuwa kwamba hii bandari, tozo za bandari katika bandari ya Mtwara ni kubwa, kuna huo upendeleo ambao nimetoa tu mfano mmoja hapo. Kwa hiyo kibandari, kwa kutumia hiyo TPA Tariff Book, charge za Dar es Salaam, Tanga na hapa katika huduma tunazotoa zinatawaliwa na TPA Tariff Book. Kwa hiyo niseme kwamba ziko uniform. Ila nakubaliana na kitu kimoja kwamba hapa katikati kuitumia bandari ya Mtwara kwa wateja wetu imekuwa ni gharama. Lakini kinachosababisha gharama sio chaji za bandari. Kuna kitu katika mambo ya shipping tunaita freight charges. Freight charges ni nauli unayoilipa kwa mzigo wako kusafirishwa kwa meli toka katika bandari ya Mtwara kwenda sehemu nyingine, for that matter. Sawa? Kwa hiyo kwa mfano wasafirishaji wa korosho akisafirisha container lake hapa la futi 20 linalotokea bandari ya Mtwara likaenda kwenye masoko ya Vietnam au India, ile freight charge niliyoisema inafikia zaidi ya dola 1000 kwa container moja tu. Wakati sasa kwa maeneo kama Dar es Salaam container hilo hilo litasafirishwa kwa dola kati ya 300 mpaka 400. Ndugu waandishi, naomba muone hiyo difference eh. Sasa gharama zile anayeingia ni msafirishaji aliyetumia bandari ya Mtwara. Kwa hiyo anaziunganisha, sasa bwana, bandari ya Mtwara ukienda kule gharama ni kubwa. It is true, kwa kutumia bandari ya Mtwara gharama ni kubwa kwa sababu ya hiyo element ya freight charges. Na wanaohusika nayo ni wenzetu wenye meli. Hapa tuna mawakala wa meli, sio shipping agents ndio wanaoweza waka regulate. Lakini sababu za kufanya hivyo wakati mwingine zipo za kibiashara zaidi. Ya kwamba meli yoyote itakayofika katika bandari ya Dar es Salaam kwa mfano, aidha itakuwa inaleta mzigo, kwa hiyo imefanya biashara kwa kuleta mzigo kutoka huko tokako, labda kwenye masoko ya nje, sio? Lakini pia ina uhakika ikitoka pale bandarini haiondoki hivi hivi, itaondoka pia na mzigo. Kwa hiyo maana yake kwa matumizi ya bandari zingine kama vile Dar es Salaam, mwenye meli ana uhakika wa return cargo. Unlike bandari ya Mtwara ambapo kabla ya msimu wa kuhudumia korosho meli nyingi zitakuja zitaleta makasha matupu. Si zimekuja na mzigo? Akishapakua makasha matupu anaondoka na nini? Hamna. Kwa hiyo inawezekana, nasema inawezekana, kuna ile tendency sasa ya kujaribu kufidia ile return journey. Nadhani mnanielewa vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana hata ile gharama yao, ile freight charge tunayoiita inakuwa ni kubwa. Lakini sasa niseme kwamba jitihada zinazoendelea kama ambavyo nimezitaja kwenye maelezo yangu pia ya awali, tutaiona bandari ya Mtwara ikiwa na mzigo wa kutosha wa kusafirisha kwenda nchi za nje, kwa maana ya madini ndiyo yataja, kwa maana ya bidhaa za viwanda vichache ambazo nimezitaja pia, kwamba sasa meli ikija itachukua shehena itapakia tena kwenda nje. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa sababu hiyo kubwa tu zile freight charge pia zitapungua. Sasa meli itakuwa inapeleka mzigo lakini pia anatoka na mzigo. Wakati wa msimu wa korosho wa kusafirisha sasa, korosho imeshakuja bandarini, Utakuta meli toka huko itokako inakuja hapa haina mzigo wa kuleta Mtwara, si ndio? Lakini ikiondoka tunaipakia korosho. Lakini sasa kwa upanuzi huu tunaofanya, na nimesema kwamba bandari hii pia itatumika kuisaidia bandari ya Dar es Salaam isilemewe na mizigo, basi utakuta meli sasa zitakazokuja hapa, kwa mfano zikiwa zile nilisema kwamba tulianza kuhudumia pia shehena ya mafuta, mnakumbuka eh? Kwa hiyo meli itakuwa inakuja hapa inaleta mafuta, of course mafuta ni vigumu kupata return cargo, lakini meli hizi nyingine zitakuja hapa zitachukua shehena sasa hizo za viwandani. Lakini pia kwa mpango niliosema Dar es Salaam pale wakati wa ship planning meeting watakaa watasema meli fulani imekuja na magari iende ishushe katika bandari ya Mtwara, si ndio? Si mnakumbuka tuliwahi kuhudumia magari hapa ya Dangote, yale makubwa mnayoona barabarani yaliteremshiwa katika bandari yetu, tena kwa ufanisi mkubwa tu ambao haujawahi kutokea. Kwa hiyo seme kwamba ni kuboresha tu mipango yetu ili kuifanya bandari ya Mtwara iweze na yenyewe pia kutumika zaidi, lakini pia wa regulators wetu kama TASAC wanaliangalia pia hili swala la kuweza kuangalia hizi gharama zinapungua kwa kutumia njia gani, na tulishaanza mawasiliano mbalimbali, majadiliano na wenzetu wa shipping lines kujaribu kuangalia kwamba kama kuna wigo wa kupunguza hizo gharama ili tuwavutie sasa wateja wetu waweze kuwa na uhuru wa kutumia bandari yoyote ile katika nchi yetu, kwa sababu mwisho wa siku mapato yote haya tuna support taifa hili hili, tunahudumia shughuli hizi hizi za huduma za jamii na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni kuhusu manunguniko ya juu ya gharama ya bandari ya Mtwara na vitu vya namna hiyo.